Kuna mambo kidogo IEBC imesema. But I just want to add that the reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans want to
Na mtazamaji, mahali imefikia William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Kithure Kindiki itabidi sasa waache kuzunguka ovyo ovyo hapa nchini Kenya ili kuepukana na aibu ambayo wanaendelea kuipata kutoka kwa wananchi. William Samoei Ruto ako na macho na anajionea yale mambo yote ambayo yanaendelea kutendeka wakati yeye na huyu naibu wake wanajaribu kuzungumza na wananchi. Wananchi wamechoka na utawala wa hawa watu wawili, na badala ya William Samoei Ruto kuendelea kupokea aibu zaidi kutoka kwa wananchi, ni vizuri sasa akae chini na afanyie wananchi kazi, afanyie wananchi vile ambavyo wanataka, kwa sababu anapoenda kuzungumza na wananchi na hawajaridhika, haya ndiyo mambo ambayo atakuwa anakumbana nayo. Kithure Kindiki akiwa kule Eldoret ambako ndio nyumbani kwake William Samoei Ruto, alipatana na upinzani mkubwa sana wakati alikuwa anajaribu kuongea na wananchi. Wananchi walianza kuondoka, hawakuwa wanataka kusikia ile hotuba yake. Wale viongozi wengine waliongea vizuri, wananchi wakiwa wametulia, lakini wakati ulifika wa Kithure Kindiki kutoa ile hotuba yake, hapo ndio wananchi sasa walianza kutoka kwenye ile hafla na kumwacha Kindiki akiongelesha watu wachache sana, na tuseme tu ni kama maofisa wa usalama ambao walikuwa pale na wananchi wachache ndio walibaki kwenye lile eneo. Idadi kubwa ya wananchi walianza kuelekea manyumbani na wengine wakaenda kuendeleza shughuli zao. Na hii ni kumaanisha kwamba hata kule nyumbani kwao huyu William Samoei Ruto hawamtambui Kithure Kindiki. Kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kulikuwa kinyume na maoni ya Wakenya wengi hapa nchini Kenya. Na hata baada ya kuteuliwa kwa Kithure Kindiki, hakuna jambo lolote ambalo limekuja kubadilika hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto alikuwa anamteua Kithure Kindiki ili akuje kufanya kazi bora zaidi kuliko aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini hata bado wananchi wanapitia zile zile changamoto ambazo walikuwa wanazipitia wakati aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa hata huyu Kithure Kindiki ndio amekuja kusupport mambo yote ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto. Angalau hata Rigathi Gachagua alikuwa anapishana kidogo na William Samoei Ruto kuhusiana na zile ajenda ambazo zilikuwa zinapendekezwa kutekelezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwa huyu Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, kumbuka yeye aliteuliwa, hakupigania hii nafasi kama Rigathi Gachagua. Kwa hivyo yeye ni mtu wa kukubaliana na jambo lolote ambalo linapendekezwa na William Samoei Ruto. Na ndio manake wananchi unaona hawatarajii jambo jipya kutoka kwa hotuba ya huyu Kithure Kindiki. Hawatarajii kama Kithure Kindiki anaweza kuja kuzungumza jambo lolote ambalo ni la kumtetea mwananchi. Wanajua kabisa yeye atakuja tu kuzungumza kutetea serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo hata kama ni mbaya, serikali ambayo hata kama inaongoza Wakenya kwa njia ambayo isiyostahili, bado Kithure Kindiki atakuja kuisupport. Na sio kule Rift Valley peke yake, hata sehemu zingine kama kule Mlima Kenya, hivyo ndio amekuwa akipokewa. Saa zingine wananchi wanakataa kuhudhuria mikutano zake, hata wale wamehudhuria wanaanza kumheko, wanaanza kumfukuza. So mi kwa maoni yangu, mtazamaji wangu, naona huu ndio wakati mwafaka wa William Samoei Ruto akae chini na hawa viongozi wake, hawa mawaziri na wabunge, ili wabuni mbinu ambayo itaanza kufanya kazi kwa wananchi, kwa sababu vile ambavyo William Samoei Ruto anaiongoza nchi ya Kenya kwa sasa ni ishara ya kwamba wananchi hawataki hii serikali yake. Kila uchao wananchi wanaendelea kumpinga. Hata wananchi wakiwa kwenye sherehe, unasikia tu wanaimba "Ruto must go." Yeye mwenyewe akihudhuria ile mikutano yake unapata ya kwamba bado anafukuzwa. Kwa hivyo kama ground imemkataa, na ni kweli imemkataa, sasa aache hizi ziara zake za kila mara. Akae chini na aanze kufanyia wananchi kazi, ashukishe gharama ya maisha, Ashukishe ushuru, apunguze tax, aache mauaji ya Wakenya hapa nchini Kenya. Hayo ndio mambo ambayo anastahili kushughulikia na kuwafanyia wananchi, lakini kwenda kila mara pale ground na kukutana na wananchi bila kufanya jambo lolote, kumbuka hivi hivi ndio ataendelea kupokelewa, ataendelea kuwa heckled na ataendelea kupigiwa makelele mahali popote ambapo anaenda. Sasa hivi kuna swala la dharura ambalo kila kiongozi hapa nchini Kenya, kutoka kanisani kwa wanasiasa, wanasisitiza William Samoei Ruto aweze kulishughulikia, na hili ni swala la IEBC. Hata majaji kutoka kwenye mahakama kuu wanamsisitiza William Samoei Ruto aharakishe kutengeneza IEBC. Serikali ya Kenya haiwezi kuendelea kuongozwa na rais ambaye ana IEBC. Kwani William Samoei Ruto ako na mpango gani akiendelea kuiongoza nchi ya Kenya bila IEBC? Na tayari unaona ni miaka michache Wakenya warudi tena kwenye urais wa mwaka 2027. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, ningependa nikupe fursa utazame vile ambavyo Kithure Kindiki alipokelewa kule Eldoret, vile ambavyo wananchi waliondoka wakati alianza kutoa hotuba yake. Hawakuwa tayari kusikiza chochote kutoka kwake kwa sababu wanajua kabisa hakuna jambo geni ambalo anaweza kuambia isipokuwa tu yale mambo ya kawaida, mambo ya kusupport ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, kama vile kusupport mambo ya SHA na SHIF. Hayo ndio mambo ambayo yamekuwa tu yakizungumziwa na hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kila mahali ambapo wanaenda, wanaendelea kuwashinikiza wananchi waingie kwenye hii SHA na SHIF. Kabla sijakuletea ujumbe kutoka kwa Kithure Kindiki, mtazamaji, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kuna mambo kidogo ya IEBC imesemwa. And I just want to urge that the reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction. And there is an injunction against the establishment of the recruitment panel that is supposed now to recruit IEBC commissioners. So we are asking the parties that have taken this matter to court to try and reach an out-of-court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible. This is a country governed by law. I have seen there are some who are blaming the government. Now, when there is an injunction, the government is not able to do anything. So we request those who filed those cases to go and reach an out-of-court settlement so that the injunction is lifted and we can move towards reconstituting an IEBC so that the people of Kenya can have political stability and the by-elections that are pending can be concluded as soon as possible. There are some political parties also who have not agreed on who will be part of the task force or who will be part of the selection panel. We also want those political parties who have not agreed on who their representative will be to also go on and agree as soon as possible and stop the blame game so that we can have a new IEBC hopefully by the end of the year or at the latest by next month. It is not good for a country with a vibrant democracy like Kenya to stay for such a long time without a functional Electoral and Boundaries Commission. Watu wa Navakholo, mimi nimefurahi.
Na mtazamaji, sio siri ya kwamba William Samoei Ruto anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo isiyofaa. Na ndio manake unaona anaendelea kukumbana na upinzani kila uchao. Kila kitu ambacho William Samoei Ruto anajaribu kukifanya huwa akifaulu, na kama kinafaulu, kinafaulu kwa kulazimisha. Kitu cha kwanza, wananchi sasa hivi wamekuwa wakipinga zile ajenda za William Samoei Ruto. Ni ajenda tofauti na zile ajenda zake za mwaka wa 2022. Ajenda zake za mwaka wa 2022 bado hajaweza kuzitimiza, lakini sasa ameanza kuongeza zingine ambazo ni za kuja kumuumiza mwananchi zaidi. Kuanzia mwaka ujao Januari, mtazamaji wangu, Hapo ndio maisha hapa nchini Kenya yanatarajiwa kuwa magumu zaidi, haswa kwa wale watu ambao wanalipwa mishahara, wale watu ambao wako na payslip. Hao ndo wanakuja kuathirika zaidi. Kuanzia Januari, mtazamaji wangu, ushuru itakuwa imeongezwa zaidi sana kwa wafanyikazi ambao wanapokea mishahara, haswa hawa wafanyikazi wa serikali. Na kwa hivyo Wakenya wasipofanya jambo ili kuendelea kuikosoa hii serikali ya Kenya Kwanza, huenda hata by 2027 serikali itakuwa inachukua nusu ya mshahara yako. Kama unalipwa 50,000 unapata serikali imeenda na 24,000 kwa sababu ya ule ushuru ambao utakuwa umewekwa pale katika serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani, na kwamba uache maoni yako hapo kwenye eneo la comment section vile ambavyo nimekuelezea. Je, unaona William Samoei Ruto aendelee kuingia ground apokee the same opposition ama abaki kimya kwanza kwa muda, akae chini na hii ofisi yake ya mawaziri wabunge ili wabuni njia ambayo itawafanyia kazi wananchi kwa njia ambayo inayofaa? Hebu acha maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wewe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.